Imeelezwa kwamba asilimia 50 ya ajali zinazotokea katika maeneo ya migodini husababishwa na wachimbaji kuanguka kwenye mashimo na kufukiwa na vifusi. Hayo yamebainishwa katika kikao cha wakaguzi wa migodi kinachofanyika mjini Morogoro, ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Madini Adolf Ndunguru ameitaka Tume ya Madini kuja na mkakati endelevu wa utunzaji wa mazingira.
Taarifa za uchunguzi zilizofanyika baada ya ajali kutokea zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya ajali zote zinasababishwa na kuanguka kwa mashimo, maduara ya uchimbaji, na kiasi kilichobaki kinasababishwa na kukosekana kwa hewa ndani ya mashimo au miduara, lakini na matumizi mabaya ya baruti. Hii inamaanisha kuwa tukiimarisha uelewa kwenu na mkaongeza ufanisi, tuna fursa kubwa ya kupunguza matukio ya ajali migodini. Ndugu wakaguzi wa migodi na baruti, wizara inapata picha kuwa mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha ukaguzi unafanyika mara kwa mara, hasa katika maeneo ya wachimbaji wadogo ambako ndiko ajali nyingi zaidi hutokea ikalinganishwa na maeneo ya wachimbaji wa kati na wakubwa. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha kuwa mnawasimamia na kuwaelekeza njia salama za uchimbaji pamoja na matumizi salama ya baruti ili kuepuka ajali zinazohatarisha maisha yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa yale yote mliojifunza mtaendelea kuyafanyia kazi. Msivyotenda hivyo, kama mtatenda hivyo, mtakuwa mmeingia kwenye kumbukumbu ya wale waliokosa uzalendo kwa taifa lao, wale waliojisaliti wao wenyewe na warithi wao. Pamoja na kuangalia masuala ya afya na usalama wa migodi, shughuli za uchimbaji wa madini nchini zinaambatana na uharibifu wa mazingira. Hivyo, tukiwa kama wasimamizi wa sekta hii, tuna wajibu kwa taifa na vizazi vijavyo wa kusimamia maeneo yote ya uchimbaji ili kuhakikisha migodi inatenga kiasi cha pesa kwa ajili ya usimamizi na utunzaji wa mazingira pamoja na kurekebisha mazingira yaliyoharibiwa. Kwa msingi huo, na kuagiza mtendaji wa Tume ya Madini kuja na mapendekezo ya usimamizi wa mazingira kwa wachimbaji wadogo ili kuhakikisha mazingira yanatunzwa inavyotakiwa hata baada ya kuondoka katika maeneo yao ya uchimbaji. Kwa kufanya hivyo, tutalinda mazingira yetu, tutalinda taifa letu, tutawatendea haki warithi wetu, yaani vizazi vijavyo, lakini vile vile tutahakikisha usalama wa taifa letu.
Mimi ni Placeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.